Naam, tuko ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Oh, jambo tena Papa Rajabu, ninashukuru Mungu kwa hii matangazo ya saa 9. Tunashukuru Mungu sana kwa yale matangazo ambayo umetujulisha. Tunashukuru sababu unatupa habari na pia zinatupa mwelekeo. Unapenda kutufungua vizuri wakati na sisi tunafanya maanalize kuhusu matangazo pia wakati inapotufikia. Mie nilitafuta kusema jambo moja kwa ajili ya maandamano ya Goma. Neno la kwanza ni kwamba batu mingi benye bako Goma balibakia ndani ya manyumba, habakutoka nje. Hata saa kama na hii, mimi nimewasiliana na wenzetu batumishi ya Mungu ba pasteur, bakaniambia aseme Papa Jacques, hapa tuko chini ya vitanda tunalala, wengine bako mabarabara bako banafanya mamarshe kwa kulazimishwa, njo vile bapastere bananiambia. Maana yake balienda Rwanda bakasomba batu Rwanda bakaingiza Goma, na baada ya kubasomba Rwanda banabaingiza Goma bo, na yawezekana na jeshi nao wanaweza kuwa walivula teni kusudi nao waonekane kuwa ni waraia, kusudi effectif kuwa mingi. Alafu tunaweza kuhurumia wandugu zetu wenye wako Goma, sababu vrema hauwezi kuona watu wenye wako na silaha, wewe uko mikono mitupu, aseme utaweza kufanya kiburi chochote. Kuko wenye wanaweza, lakini na wengine nao, mtu mwenye anajua maisha gisi inakuwaka mzuri na inakuwaka utamu, haiko facile ya kusema mie nitagangamana sitaenda, jua naogopea kufa. Bamingi bako vile tu, na hapana kubaona mbaya, sababu mwili ni mwili na roho ni roho. Njo vile ndugu yangu, nilitafuta kubambia hivi juu ya nini Rwanda ilishakaona sawa Kongo ni yalala. Rwanda hii Rwanda ilishakaona Kongo kama vile yalala yalala, njo kila asubuhi banaweza tupa mavi, banatupa buchafu ya kila aina, banatupa bimanguo, banatupa miti, sini yalala. Maana yake njo Kongo, njo vile Rwanda balishatukamata kama vile njo vile tulivyo sasa. Banajua ya kwamba kila chochote tunapashwa kufanya, Wakongomani watasantire kama tuko mu vitu vya mzuri, watajua kama tuko mu vitu vya mzuri. Abo habajue ya kwamba ile Kongo ya zamani yenye balikuwa banafunika vitambala mu macho haiko njo Kongo ya leo yenye tukwamo. Bo, sasa mi najiuliza, eske haiko infraction yenye Kagame anaweza kuwa ameandikisha ku Umoja ya Mataifa? Eske Umoja ya Mataifa ayo macho yao inafungana haionake hii vyenye Rwanda iko inafanya ndani ya nchi ya Kongo, ha? Wakati banaenda kutosha raia yabo mu Rwanda, banavuka mupaka magari na magari banabaleta Mugoma kusudi bafanye marshe Mugoma, mupei yenye haiko yabo, habana mashamba mule, habana ile ni Kongo yenye banakuya kufanyizia amo machafuko, haiko infraction Papa Rajabu.
Bo, hii vyote vinaletwa no ndugu yangu na sie uko Bakongomani, ni kwa sababu tulishajifanya tukue sawa Bakristo, sie ndio tutaendaka mbinguni, sie wenyewe. Ndio maana aba Banyarwanda balishatuonea mpaka kiasi hiki. Kweli kabisa, mtu aende alete magari kuzitosha Rwanda aziingize Mkongo za baraia ziingie tu, mwende tufanye marshe muinchi yenye haiko yetu. Okay, tunabaacha bako banajengea bandugu yao benye bako Minembwe, banabajengea vitu vya mzuri kabisa. Banaonyesha kama njo benye akili. Sawa sawa. Bo, jambo lingine ninasema kwa ajili ya parlema yetu na sena. Bo, unajua ndugu yangu, batu benye balikula Kongo na bakajua uzuri wa Kongo ni hawa bapolitisie benye balitumika na Kanambe miaka ya kutosha. Sasa leo imefika wakati ya kubadilisha katiba, inakuwa probleme kukila mwenyi anajua kama alikuliaka kumikono ya Kanambe, anajua ya kwamba hii katiba hivi inaenda kubadilishwa, mambo mengi inaenda kuwa shanje. Sasa njo maana huko nasikia sikia kila mtu analeta mapendekezo yake. Unaona katiba ikibadilishwa, sijue Trump atafanya nini, sijue atafanya nini. Bale ni batu ya benyi bako puru tu M23 gisirisiri, ni batu benyi balitumika na Joseph Kabila tangia zamani, na njo maana huko nakutana wakati banasikia habari tu ya katiba lazima balete maneno ya kuogopesha ya kuogopesha. Sasa abo njo banajuana na Trump kushinda Tshisekedi basi. Wala Tshisekedi iko anafanya vitu bila kuuliza mashauri kwa watu wengine. Wala Trump yeye mwenyewe anaweza kukatala aseme hivi umebadilisha katiba, maana yake na vyote viharibike. Yeye anasahau kama Kongo kabisa, ile katiba ya Kongo iko kufaida ya watu ya nje. Ah, Yesu we. Sehemu moja mie mina shangalaka ndugu yangu. Utakutana mwenye iko anakutumia zile maujumbe, ni licencié, ni graduat, ni mtu mwenye iko na akili, alisoma na kamaliza masomo yote, na yawezekana alitumika na gouvernement, lakini haonake vibaya ya gouvernement, haonake vizuri ya gouvernement, kila kitu anakiona kuwa ni kizuri na alisomaka. Vraiment Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie kabisa.
Habari za asubuhi wasikilizaji wote wa Baraka TV. Nimfuata kaka kweli, yeye ana intervenir kwa kila kitu. Morning. Ana intervenir kwa kila kitu, nafurahia hata intervention yake. Asante kwa intervention yake. Kuna jambo moja yenyewe alisema, unajua mtu hajakuwa 100% mwema kwa yenyewe anasema Wakongomani sijui kama watakuwa. Generalisation haiko vizuri kusema Wakongomani hajui kama watakuwa na maana alitamanisha watakuwa na akili juu waliweka sijui kamba kwa haiko Wakongomani wa quelques kama chura mbili zimechafua maji tena ni FARDC waliweka kamba. Aseme wa FARDC wote hapa Mareo wamefanya kazi ya kutosha, tuwashukuru kwanza. Okay, ilikuwa peut-être Waingereza wanasema slip of tongue, peut-être c'était cela yenye iliacha anasema wa FARDC. Tusiwarudishe tena nyuma kwa masemi hivi, ni wachache wanaweza kuwa 0.5% ya FARDC wenyewe yuko kule, wenyewe waliweka ile kamba. Angalia vile travail Mareo wenyewe wamefanya, haiko tena ile nani équipe yenye iko corrompue yenye iko nafanya ile. Kama wale wachache wenyewe wanaweka kamba ya entre Uvira na Bukavu, wale ni wale tu, wacha aseme quelques vile ulikuwa ukikosoa wale wenyewe walikuwa wakisema sijui wa maimai wote, haiko njo wa patriote wote wenyewe alifanya ile kuweka kamba, uliwaambia na kamba zilitoka, wengine wakakuja wakana wale wanani wa wazalendo wakatoa zile makamba. Ni quelques tukwe tuna utiliser un bon terme pour encourager. Ok, merci. Kama nimesema vibaya ujaribu kunicorriger, mais ile ya kugénéraliser sio maneno mazuri ya kuweza kuencourager. FARDC mara hiyo wamefanya kazi, mais wale wachache wawili watatu wenyewe wameweka kamba na kupitiza watu, ukija wanawalipa rushwa, wameanza kuingiza rushwa ishaki tu na caractère mbalimbali, lakini tusiseme tena Wakongomani. C'est quand nous disons cela, nous donnons poids kwa wale wanani, kwa wale watu wanasema, si unaona wanasema ati Wakongomani hawana akili. Maana yake tusikue hivi, quelques-uns de nous, hein. Ok, sawa, merci.
Baba la baba, mzee wangu asuma Bwana Rajabu Akili Kabonga. Naamini nyinyi wote mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Najua nyinyi wazalendo, Mungu iko na nyie, Mungu anawawezesha na Mungu anatushindia sisi wote. Tuko ngambo ya wazalendo, hatuko ngambo ya M23, mashetani makaini. Wakongomani wote popote mulipo wazalendo, wenye wako Mabulaya, wenye wako Kongo, wenye wako kila mahali, anayeitwa mzalendo na msalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mambo bwana tu, hii mambo yetu ya hii jeshi ya FARDC hii FARDC mujue ya kwamba ni jeshi ya Kazemberere, na njo kwa maana mko wasaliti wengi. Presida wetu angeondoa hii FARDC akaitia chini, hao watu njo wako wanaharibu Kongo. Hawa Kazemberere aliachaka na watia sumu, na njo kwa maana tunasema kama muko wasaliti, lakini na tunajua muko wenye wanalilia nchi, muko wazalendo na muko wasaliti. Wale wasaliti njo wako wanarudisha tena Kongo iendelee inachukuliwa na makaini. Na pia tuseme Bwana Akili Kabonga, Uvira tuko tunaona mnashangilia watu wanatoka Kinshasa na watu wanaamini ase wanatumiwa na presida. Mujue ya kwamba mwenye yuko anatuma magaidi huko za kukuya kudanganya watu Uvira ni ule Judith Mama Suminwa M23. Mukiona mtu anakuja Uvira mwenyewe anakia badanganya presida anasema hivi anasema hivi, ile ni uongo. Ni Judith Suminwa njo ikuwa na watuma kupitia Kamerhe. Wale wasaliti wote wenye wako mule mupresidence mule wako wanafanya diabo, wanajifanya hivi, ule Suminwa na watuma. Mkishaona mtu anakuja huko kukuya kubambia mahabari hapo Uvira, munawaza ni ukweli, kumbe ni M23 njo inatumiwa na Judith Suminwa, ule premier ministre ule ni M23 wa kuenea, na watu wote iko anatuma Uvira ni wa M23.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, FARDC Wazalendo pamoja na rais yetu Tshisekedi, jambo sana, pamoja na waibu, jambo sana. Wakongomani, hii mambo ya kuchanger constitution, muwache tuchanger constitution ibadilishwe.
Mumesikia Bwana Rajabu vipengele ambayo amewasomea vyenye vilikuwa mu constitution. Hiyo constitution Kanambe ndio alifanyaka constitution. Wakati alibadilishaka constitution, mbona mlikuwaka amulalamiki? Mbona mkulalamikaga nyie ambayo mnalalamika constitution isibadilishwe, isibadilishwe? Kwa nini Kanambe alibadilishaka constitution hiyo? Mbona hamjalalamika? Kanambe alikuwa ni Mutusi. Bwana Rajabu anasema kwamba mwenye alitengeneza constitution ni Mutusi, alikuwa ni Kanambe. Lakini kulikuwa hakuna malalamiko. Tuko pamoja. Hiyo constitution ilikuwa inasaidia wale Batusi. Mumesikia vipengele ambayo Rajabu amesoma. Lakini na nyie muelewe bado tu constitution msibadilishe, msibadilishe. Population nani, majority imesema kwamba ibadilishwe. Na Mr. Kamerhe alikuwaka mkuu wa bunge. Tuko pamoja. Alikuwa spika wa bunge Bwana Kamerhe, lakini naye pia unaona amesema kwamba ibadilishwe. Bwana Rajabu naye pia ametusomea vipengele hapa, tumevisikia. Lakini wenzetu wa Kongomani bado biko nalalamika, sijui ama ni M23, sijui ni nini. Tuko pamoja. Inasaidia hapo, mwache babadilishe katiba. Katiba itakuwa inasaidia sisi Bakongomani, na ni Mkongomani ndio mwenye anaenda kubadilisha katiba. Rais yetu ni Mkongomani. Vile venye ataweka mkatiba hivi vitakuwa vinasaidia Bakongomani benye bako Mkongo na Bakongomani benye bako nje Mkongo, Bakongomani original itakuwa inabasaidia. Hii katiba ilikuwa inasaidia Abanyarwanda Batusi benye bako Mkongo. Tuko pamoja. Jambo la pili, hii drone yenye wanasema kwamba iliua ule mama mzungu wa Kifaransa, huyo mama, hiyo drone Kagame ndo alisukuma, anauficha juu kwamba mama huyo alikuwa anapeleleza kila kitu chote. Mumesikia Bwana Rajabu amewasomea kuingiza watoto wadogo mu M23, kuua watu, kudaka wamama na mambo mengine mengi. Na mmesikia MONUSCO naye pia imesema kwamba drone ilitoka Rwanda. Tuko pamoja. Baliua huyo mama kuficha mambo yao, mama huyo asiende kutaja zile siri zao zenye balifanyaka kule. Tena hiyo ndio triki zao wanazifanyaka sana, huyu Kagame na wa Uganda. Tuko pamoja. Nani alipigaka, nani alisukumaka madroni kwa kiwanja ya Kisangani? Mnakumbuka walisukumaka madroni kiwanja ya Kisangani, wakasema kwamba babo ndo walizisukuma zikapiga kiwanja ya Kisangani ya ndege.
Wakongomani tunapasha jua tukuwe na éviter ma émotion na sentiment. Ese yo baba iko nasema Trump alisemaka wapi kwa sikiaka Trump anasema na ka Trump alisema problème ya katiba haina impact na habari ya souveraineté. Juu Tshisekedi iko partant. Mobutu salifa 32 na alipitaka. Juu ya nini tu ile ya kutoka tu ya président nani rise kule kwa Putin anafaa miaka ngapi? Kwa Tauro si basema hatutaki uchaguzi. Una kama hii demokrasi njo laana. Na kuko mimi napenda nimwambie huyu baba Roger, kama Roger nimwambie hivi, una kama kuko Belge mwa alisemaka au Congo n'y a pas de leader, alisemaka anasema ce pays ne mérite pas d'adopter la nini système ya démocratie. Hiyo demokrasi ni laana. Ile demokrasi nyuma ya demokrasi, angalia mapeni iko démocrate gisi iko na pourquoi wakati bo ba Union Européenne banafanya hii mapolitiki yao, mbona Rwanda haiko mu demokrasi? Mbona Uganda haiko? Unaya nyuma ya demokrasi ni matatizo. Mainchi zote sele marisi manisi ninaendelea haiko mwa ile shi akasema atu afika mwale wakati shi hatuna tuko à mesure ya kufanya demokrasi juu demokrasi na cheka huru na désordre mingi kule kwa Burkina Faso basema bapende abo chaguo juu ya nini recours tu inakuwaka sasa Tshisekedi muula. Ile ni émotion na sentiment ya Papa Roger. Oh, ni muula sibasema hatutaki. Mukiona kwa direct Burkina Faso bese hatutaki, wanasema huyu mwana ongoza njoo abakie, njoo système niko mumonde ya leo. Una kama ba Obama bana regretter juu ya nini baliua ba Gaddafi. Obama njo alikuwa anaambia général mwa Amerika kama asifanye makosa ni alifanya, naomba ba Afrika tulamuke.
Rise kule banasema wanafaa pa ubakie pale juu, tunaona natuletea mtu mwana faa maendeleo, haiko partage de pouvoir. Tukikuwa mu système ya Kongo na njoo inatuua ile soif de pouvoir, eh? Na ile ya kusema kabila yangu juu ikue kabila, kuko batu biko na kipaji bandu, kama sifa ni sifa. Juu nisikia batu mwa biko na commenter hata juu ya Babembe wa Babembe tangia guerre, deuxième guerre mondiale, habari inajulikana, les grands patriotes de la RDC ce sont les Bembe. We ona unakuwa nirushia mayo. Na ni watu ya vita. Sasa wewe utaenda fanya, unaenda fabu yale ona tata ufanye rebellion uanze kufanya initiative. Kila mtu Mungu alimuumba na kipaji, na kuko watu biko na do kuongoza nao ni karama, eh? Haiko tu juu ya kusema kushanje shanje ma president njoo nani. Kama Amerika iko mwele niveau kule wanajiheshimia baishaka kwa iko pays niko développé mu ma pays yetu ninga sous développé. Hii mademokrasi ni munajitiaka amo. Huko Belgia alisemaka Kongo inafaa mbaya kunani. Me watu wakapika oh, Kanambe njo baba wa demokrasi, baba wa demokrasi. Demokrasi ni inaleta matunda, eh? Jua nini mape ingine iko tu Republique de France, ushasikia vile vinakuwaka, uchaguzi inakuwaka juu banayua siri. Demokrasi ni kishetani, ni laana. Ile mi nikifata huyu baba haiko kusema juu ya katiba, iko na sema njoo ya kucommenter mula ya Tshisekedi. Mbona Museveni anafaa karande nani Uganda Kagame? Kama watu wanafurahia wanaona president mwiko atumika analeta maendeleo, shi tuko na besoin ya kubadilisha ba president, tuko na besoin na shie batu nao bafurahi sa vile venye nchi tubakie na souveraineté, nchi iheshimike nao saa nchi, eh? Nchi nao bakule matunda ya nchi yao, na mtu mwana ana mérite mwana yo aongoza sina njo tu anabakia. Ukifata maseme yao Papa Roger ni sentiment njo kwamo sentiment tu ya kusema oh, Trump alisemaka Amerika njo ilipanga ninajua pour information ya Papa Roger daere Amerika njo ilisema ya kwa ilikuwa nasema ya kwamba juu kisiona niko attaquer ifo aendeleshe mandat yake tena aitambushi, haiko njo raison yake ile ile. Mimi siona ta motif valable ni anaweza kusema pale haisi, unakuya kuta ni émotion na sentiment tu ase anakuwa compliqué France. Hapana, haiko njo vile complication population na population ikikatala ikisema hapana, ule njo anastahili. Ile njo ingine problème kabambi ya Kongo. Kila mtu anapenda kabila yake njo ikuwe président. Haiko shie bote ndio tutakuwaka, hata mu Amerika haiko kabila zote njo zinakuwaka. Na biko na bezoea mwenye atatumika kwa intérêt ya nchi.
Habari ya Rajabu, habari ya Rajabu, nakusalimia. Nimepata hiyo taarifa yote umeongea. Tumshukuru Mungu kwa sababu Rajabu vile Muamerika alisema vita inaisha. Mimi na imani kwamba kuna vita itarudi Kongo. Hii ni sarakasi ya Wanyarwanda. Tumshukuru Mungu kwa sababu Rajabu, Mungu angemalize vita kabla ya wabaya wako ndani ya nchi yetu. Especially sisi wenyewe Wakongomani, kuna wale wabaya zaidi kuliko shetani, wabaya. Unaona, niambie sahihi ile wana angalia zile magari unaonyesha wanatoka Rwanda, si pale kuna watu ya MONUSCO, si wanaona ile vitu inafanyika? Unafikiri waambii Ulaya vile inafanyika? Hii dunia sasa hii baba, si ya zamani. Kuna kitu Mungu anataka tukae na amani ndani ya Kongo, na hatungekaa na amani kabla vitu kama hivi kutokea. Ndio tu vitu hivi tunasahau tu. Huyo ndio Mungu anataka kutuletea shida baadaye. Au Wakongomani wanajiunga na Wanyarwanda, au Wanyarwanda wanajiita Wakongomani. Ndugu yangu, tumshukuru Mungu. Mimi hapa ni kusema tu Mungu asante, vita iliisha. Mimi kutoka kitambo nilijua vita iliisha. Kwa sababu ya nini? Kila kitu kina mwanzo yake na mwisho yake, kina mwanzo na mwisho. Utaua watu mpaka lini? Rajabu, Mungu hawezi kupatia nafasi kama wewe ni muuaji. Mungu hawezi kupatia nafasi kama ni mwongo. Unaona hivi vitoto wale wanyama wanaongea vitu ya uongo. Mungu hawezi. Hii dunia iko kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, si kwa mkono ya shetani. Kama ni shetani angewapatia na uongofu. Leo hii Wakongomani wale wanajifanya ati wao watasaidiwa. Hakuna. Mungu hatakubali mauaji, we muuaji endelee kutawala. Hiyo tawala Kagame inaenda kushuka chini na utashuka, utashuka bila imani, utashuka. Kwa sababu ya nini? Wanyarwanda hawana upendo wote na Mungu, hawana Mungu ndani yao. Rajabu, kama mtu yuko na hofu ya Mwenyezi Mungu hawezi ua watu. Angalia kitu inafanyika pale Goma. Si wameleta drone?
Wanacheza na mzungu. Siku satellite zimetoa kila kitu. Basi tujijazie sisi wenyewe. Hiyo ni ujinga na upumbavu unafanyika pale Goma. Kwa wale Wakongomani wanasema ati oh, tutatawala. Hakuna utawala, mtatawala. Usipokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, Mungu ana haja na wewe. Ni muda anakupatia. Ndio nakutaka sisi, unajiuliza maswali Rajabu. Wewe jiulize kama mimi najiuliza kama maswali, kwa nini waovu wanazidi kuendelea kuishi? Watu waovu ndio wanazidi kufaulu. Wauaji ni wana magari, wamauaji ni wana madola, wauaji ni wana euro. Kumbe ni uongo wa shetani. Ni muda mfupi hatutawahi kuwaona. Unaona leo walikula Watusi, itafika mwisho. Itafika mwisho. Walidanganya dunia ati oh, iko genocide Rwanda, Watusi wauliwa. Nikifuatilia sisi tuna historia ya Rwanda. Nani ajui historia ya Rwanda? Nani aliua Habyarimana? Kuna Habyarimana ni mtu wa hivi hivi. Tena ajabu, tumshukuru Mungu kwa sababu Habyarimana alitoka Arusha. Alikuwa ametoka Arusha, nikiwa pale Goma, alitoka Arusha kuweka saini ya mwisho. Nani ngota nyingi. Sio wakaona sasa hata kama wakiingia wakienda kwa vota watapita.